Na mtazamaji, kwa kawaida msimu wa masika husababisha mazao kuongezeka maradufu, hasa mboga za majani. Lakini wakati huu kuna sehemu nchini ambazo wananchi wanashuhudia uhaba wa mboga za majani kama vile sukuma wiki. Kasim Adinasi anaangazia uhaba wa mboga za majani kaunti ya Siaya.
Katika soko hili la Siaya takribani watu 2,000 wanaotegemea kila siku, na moja kati ya bidhaa wanazonunua ni mboga za majani. Hadi kwa sasa ni wauzaji wachache walio na mboga aina ya sukuma wiki. Mboga zingine za kienyeji hazipo. Uhaba wa mboga katika mji huu umepandisha bei kuwa ghali sana. Asha Mohamed ni mkazi wa Siaya.
Biashara saa hii ni mbaya mbaya sana, hakuna ha? Hebu mumjaribu kutuangalia, sisi tutakufa na njaa msipochunga. Serikali anasema corona, hiyo corona itakuwa sio corona, itakuwa sasa ni njaa.
Baadhi ya watu vilevile walioajiriwa kwenye biashara za watu binafsi wamelalamikia kupanda kwa gharama ya maisha.
Sasa hivi vile walifunga kazi hakuna, sababu hizo basi zetu imeshikana na rooms. Sasa hakuna vile tunapata hata kukula. Tumekaa kwa nyumba na watoto, watoto wetu wako tu kwa nyumba, hakuna vile tunaweza hata pata kitu ya kukula.
Kando na mboga ambazo zimekuwa haba, bidhaa zingine kama vitunguu, nyanya na hata pilipili hoho zimeadimika. Jimbo la Siaya linategemea maeneo mengine ili kujikimu kwa chakula. Mathalan, mboga za majani kwa sasa zinatoka Nakuru, nyanya hutokea Chwele na vitunguu Mlima Elgon.
Kwa maana saa hii tungekuwa tunauza kitunguu ya Tanzania, na kitunguu ya Tanzania saa hii huwa inakuja na bei ya shilingi 80 kwa kilo, lakini saa hii tunauziwa kitunguu kilo 150. Sasa sisi tunastahili tuuze 180 hapo hadi 200, lakini unaona customer bado analalamika tu.
Kwa mujibu wa Julius Sokoth ambaye ni mtaalamu wa kilimo katika eneo la Siaya, anasema sababu tatu za kukosekana kwa mboga za majani ni
Wakati huu msimu wa mvua mingi imeleta shida sana, kwa sababu wakulima wengi waliopanda mboga wamekuwa na shida ya magonjwa yale yameletwa na maji ikiwa mingi kwa shamba. Sana sana wale ambao wamepanda sukuma wiki, siku hizi ukienda kwa soko huko hakuna sukuma wiki, imekuwa chache, ni kwa sababu ya magonjwa hii ya kuozaoza kwa sukuma wiki. Na ningependa kuwaambia wakulima wenzangu ya kwamba yaya magonjwa kuna madawa kwa maduka ambayo ukiona mboga yako inaozaoza kwa shamba, uende kwa duka la madawa ununue dawa ili ya kwamba ukapambane na hiyo ugonjwa.
pamoja na majanga mawili ya mafuriko na korona, huenda janga jingine la njaa huwa imewakonyezea macho wakaazi wa eneo hili. Naitwa Kasim Mwalimu wa Dinasi nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Siaya.